Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Situ TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii nakusogezea hii habari inayosema aliyekuwa mkuu wa majeshi Tanzania CDF Jenerali mstaafu Venance Mabeyo amesimulia kilichotokea kabla ya kifo cha rais wa awamu ya tano Daktari John Magufuli, huku akiweka wazi ugumu uliokuwepo kabla ya kumuapisha Samia Suluhu Hassan kuwa rais. Mabeyo anasema ugumu uliokuwepo ulisababisha zaidi ya masaa 48 kupita kabla ya rais mwingine hajaapishwa, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kutokana na kuwepo kwa pande mbili zilizokuwa zikitofautiana kimaamuzi. Maneno haya ni ya jenerali mstaafu Venance Mabeyo alipokuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari huko jijini Dar es Salaam ambako Venance Mabeyo anapatikana. Sasa haya ni maneno ya Jenerali Venance Mabeyo na ambaye ameyatoa kwa mara ya kwanza kabisa, yani exclusive, tangu astaafu wadhifa wake Juni mwaka 2022. Mabeyo amesimulia saa 24 kabla ya Magufuli kuaga dunia na saa 40 kabla ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita. Mabeyo amesema wakati Magufuli anaugua, wao walishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, wajue hali ya rais inakwendaje, na wakati wote walikuwa wanakwenda kumuona asubuhi na jioni. Hivyo walikuwa na nafasi yao kama wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, akiwa kama mwenyekiti wao, walikuwa wanaoshauriana wafanyaje. Baadaye anasema baadaye wakampeleka Mzena. Pale palikuwa na utulivu sana, si watu wengi wanaweza kuingia pale, ni wachache, na tukadhibiti watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Matibabu yakahamia pale na madaktari wote wakapelekwa pale kumhudumia wakati wote. Anasimulia katika sehemu ya mahojiano hayo ya dakika 19. Kabla ya kifo chake, siku moja kabla ya kifo chake, hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na anadhani alijua Mwenyezi Mungu na alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani nikafie nyumbani. Nikasema, mheshimiwa, hapana, hapo hupo kwenye mikono salama, madaktari wapo waendelee kukutibu. Niseme jambo moja ambalo halikuwahi kusemwa huko nyuma, kwa sababu nilikuwepo pale. Aliniita CDF, njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia suala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Mabeyo anasema alipoona amekuwa na msimamo huo, akamwambia niitieni paroko wangu. Paroko wa St. Peters alikuwa anaitwa Faza Makubi, lakini akaongeza akasema anamuomba Kardinali Polycarp Pengo naye pia aje. Umeona? Na lengo la kuwaita wote ni pamoja pengine rais mstaafu au rais wa awamu ya tano alikuwa anataka apate upako wa wagonjwa. Na Mabeyo anaendelea kwa kusema tukamtafuta Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF haujampata Pengo? Nikamwambia yupo kwenye ibada baba, atakapotoka atakuja, nimeshampelekea na dereva wa kwenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Faza Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia ibada ya kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hali au hatari ya kufariki. Na akaendelea kwa kusema Venance Mabeyo akasema taratibu zote za kikanisa zilifuata, na hiyo yote ni pengine na yeye mwenyewe John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, kuona kabisa hawezi kupona tena. Sasa Venance Mabeyo anaendelea kusema kwamba walipomaliza kumsalia akapumzika, lakini ilipofika saa 8 mchana walipigiwa simu na watu wa hospitali. Wakanipigia mimi kama mkuu wa majeshi, wakampigia DGS, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama taifa, na inspekta jenerali wa polisi. Wakatuambia hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njooni. Tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena.
Tukawaita madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Lawrence Maseru, Profesa Mohamed Janabi alikuwepo muda wote. Kwa hiyo yule aliongezea nguvu yule wakajaribu kumwangalia. Tukaendelea kukaa hapo mpaka jioni. Ikafika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Tukiwepo wakuu wa ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama watatu, mimi, CDF, IGP na DGS, amesimulia Mabeyo. IGP wakati huo alikuwa ni Simon Sirro na kwa sasa ni balozi mpya wa Tanzania nchini Zimbabwe. Unaona? Anasema DGS alikuwa Diwani Asmani. Ugumu kutangaza taarifa ulikuwaje? Anasema Mabeyo anasema hivi, anasema kwa kuwa tulikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya kwanza rais wa nchi kufia madarakani. Ilikuwa ni changamoto sana na ni changamoto kubwa mno. Swali walilouliza ni nani wa kumtaarifu wa kwanza. Amesema wakati huo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan hakuwepo, alikuwa Tanga. Waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam na katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali naye hakuwepo Dar es Salaam, alikuwa Dodoma. Hivyo viongozi watatu pekee wa kijeshi ndio waliokuwepo Dar es Salaam. Tukasema kwa kuwa makamu wa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza. Tukamwambia katibu mkuu kiongozi na waziri mkuu waje bila kupepesa maneno. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama natakiwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameshatutoka. Kwa hiyo tukaanza kushauriana, unafanyaje na nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Akacheka kidogo. Sasa mtu pekee anayeweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Yeye yupo Tanga. Tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambia aje? Lakini sasa ikabidi ifanyike mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga. Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui. Mke wake yupo hapa Ikulu, hajajua. Mama yake anaumwa, yupo Chato, hajaambiwa. Mabeyo anasema waliona hawawezi kumwambia kwa simu, hivyo ilibidi wateue nani anakwenda kumweleza mke wa rais, wakiwaza ataipokeaje. Pia wakaandaa utaratibu mwingine kwenda Chato, wakatafuta ndege ndogo kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari ili wawe wamepata taarifa, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari. Yaani ilibidi itafutwe ndege ndogo ipeleke taarifa kwanza Chato kabla taarifa hiyo haijatoka kupitia vyombo vya habari, ili familia iwe ya kwanza kupata taarifa kabla hizo taarifa hazijatangazwa kwenye vyombo vya habari. Watu wakaenda Chato na ndege tayari wakaenda na ndege, yani watu wakaenda Chato na ndege tayari usiku huo huo, sawa. Ndio maana unaona suala la kutangaza kwenye vyombo vya habari lilichukua muda mrefu mpaka saa 5 usiku ilipokuja kutangazwa na makamu wa rais, tayari familia ilikuwa na taarifa, amesema Mabeyo. Amesema, akaendelea kwa kusema ya kwamba suala la kutangazwa msiba lilikuwa moja, lakini kazi kubwa ilikuwa namna ya kumwapisha rais, kwani kulikuwa na mawazo ya aina mbili, kuwa wanaosema rais aapishwe baada ya kuzikwa au aapishwe kabla ya kuzika. Amesema kulikuwa na mjadala mkubwa, lakini logic ikaja kwamba kuna marais watakaotoka nje ya nchi kuja kumzika mwenzao, watapokelewa na makamu wa rais au rais. Lazima awepo rais. Ndio maana tukapokea maamuzi ya kwamba lazima makamu wa rais aapishwe kama rais. Ndio maana ilipita siku mbili kikatiba hairuhusiwi, inatakiwa kabla ya masaa 24 awe ameshaapishwa rais mwingine. Sasa ilipita tarehe 17, 18 mpaka tarehe 19 ndio akaja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo, lakini tunamshukuru Mungu likapita. Lakini namna ya kumwapisha nako ilikuwa mjadala, tunamwapishaje? Lakini wakasema isiwe sherehe, wengine wanasema iwepo. Kama mkuu wa majeshi nikasema paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipandishwe kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, tupo kwenye msiba, lakini paredi iwepo kwa nini? Mabeyo anaendelea kwa kusema, nikasema huyu ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa. Asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa, jeshi halitamtambua. Miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka kabla ya Rais Samia kuapishwa ni pamoja na jinsia yake.
ambayo ilizua maswali, huku wengine wakisema ataitwa amirati jeshi mkuu, suala ambalo Mabeyo alilikataa. Na Mabeyo anaendelea kwa kusema, anasema sisi tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke, yaani hatuwatambui kama mwanamume na mwanamke, hapana. Na ndiyo maana jeshini tuna afisa na askari, hakuna mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi itabaki vile vile ni kamanda in chief. Hilo amirati ni la kidini. Anacheka kidogo hapo, Mabeyo akacheka kidogo. Suala hilo lilikuja kutokana na nchi zinazotawaliwa kidini, wao ni sawa, lakini kwetu sisi hapana. Tuwauliza BAKITA, mnasemaje amirati maana yake nini? Wakaeleza vizuri, nikasema sawa, tuendelee pale pale. Na mimi nikasema siku ile wakati nimetoa hotuba yangu kwamba watu walikuwa na mjadala amirati, nikasema hapana, ni amiri jeshi mkuu. Kutokana na Mabeyo amesimulia namna alivyoanza kufanya kazi na Rais Samia, kwani wakati huo alikuwa akifanya kazi zaidi na Magufuli. Lakini Mabeyo pia akaendelea kusema alipoteuliwa kuwa mgombea wa CCM, Magufuli alimteua Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza. Nafasi ya makamu wa rais inaeleweka. Nafasi ya makamu wa rais inaeleweka kwa mujibu wa katiba yetu, inaonyesha rais ndiyo mtendaji, sio sawa nchi zingine mwenye mamlaka ni rais. Makamu anamsaidia, anakuja mtendaji wa serikali, waziri mkuu, na wengine wanajipanga, mawaziri wakuu na wakuu wa mikoa. Haya maneno ameyasema Mabeyo. Sasa kwenye hii hoja kikubwa kilikuwa ni kwamba kwa nini watu walipinga, kulikuwa na mvutano, watu wakipinga Samia aapishwe kabla ya masaa 24 na wengine asiapishwe mpaka masaa, yani asiapishwe, yani ule ucheleweshwaji ule, kwamba hapo hoja ilikuwa ni nini. Sasa hii kitu kikazua mjadala mkubwa sana mitandaoni, wengi wakioji kwamba kulikuwa na genge ambalo halikutaka Samia awe rais. Sasa hilo genge hatulijui ni kina nani, lakini pia wanasema pia pengine Mabeyo asingekuwa na msimamo.